Viongozi wa dini ya Kiislamu nchini wameibua upya malalamiko yao dhidi ya uamuzi wa mahakama ya upeo ulioruhusu watoto wa nje ya ndoa kurithi mali za wazazi wao.
Ama mtangoja wakati wa siasa ndio mwanze kuja kutembea mitaani? Ama mtangoja wakati wa siasa ndio mje misikitini tuwaone? Twataka tusikie sauti zenu kama viongozi wa Kiislamu katika hii nchi, kwa sababu ni sheria Mwenyezi Mungu ndio imeingiliwa, ni sheria ambayo kwamba inakubalika kikatiba, wala si kuwa tunaomba ni ombi, la, ni sheria ambayo kwamba inakubalika kikatiba.
Wakiwa na ghadhabu kali, viongozi hao wamedai kuwa hatua hiyo ni sawa na kuingilia misingi ya dini yao, wakisisitiza kuwa hawatakubali imani yao kufanyiwa marekebisho kwa kisingizio cha haki au usawa.
Sasa hii inheritance hii wameanza kuingilia watu hawa, ni ajenda ya kutaka kupunguza mamlaka ya Chief Kadhi kwa zaidi. Maanake tulipoomba Chief Kadhi office ipandishwe juu, tukatishiwa sana mpaka tukaambiwa Chief Kadhi office inaweza kuondolewa. Ikabidi turidhie hivyo hivyo ilivyo na hizo mamlaka zake.
Aidha, wameshangaa na kile walichokitaja kuwa upendeleo wa wazi, wakitolea mfano wa Rais Ruto kujenga kanisa la kisasa ndani ya Ikulu, huku wakidai kuwa hakuna msikiti wowote uliojengwa katika eneo hilo la kifahari.
Nasi pia tunainua sauti yetu na ombi pia twaomba, maadamu State House ni sehemu ambayo kwamba inabeba watu wa dini zote, kama ilivyopatikana jengo la Wakristo ama kanisa, nasi pia twaomba ipatikane jengo la Waislamu ili tukiwa sehemu kama ile, nasi tupate sehemu ya kuswali.
Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.